Raundi hii wamenasa, raundi hii wamedata, wanafiki wazushi, sina muda spigi nao story. Bwana, mimi naitwa Beka Title pa msanii wa Bongo Flava kutoka East Africa, Tanzania. Naangalia PTV, burudani zote zinapatikana PTV. Bwana, usisahau kusubscribe hii PTV, muhimu sana. Habari zote ziko hapa mji mzima, wasanii nini kama hivi. We take over like never before. Yeah.
Haunisumbui ni ngoma ambayo imeleta gumzo kidogo kwenye mitandao.
Kwa jina naitwa Isaya Beda Faustin. Bwana, ngoma nimeisikia na kama kawaida mashabiki ambao wanamfuatilia Diamond Platnumz kama wanavyojua kuwa tarehe 2 mwezi wa 10 ni siku ya birthday ya Diamond Platnumz, na kama kawaida yake huwa birthday haiachagi ipite hivi hivi, lazima atupe zawadi mashabiki, kwamba akaamua kutuachia hiyo ngoma ambayo umeisema hapo mara kwanza, inakwenda kwa jina la Haunisumbui. Ni ngoma nzuri, nimejaribu kuisikiliza, lakini kila mtu ana uelewa wake katika baadhi ya mashabiki wa Diamond Platnumz. Wengine wanasema kwamba ni ngoma ya vijembe, wengine wanasema kwamba ni nyimbo ya mapenzi. Kama kawaida yake Diamond Platnumz ametokea huku kulialia kuhusu mapenzi. Lakini sisi kama PTV tunakuleta uchambuzi wa hii ngoma na tunaweza kuchambua kutokana na views za mashabiki ambao wanapelekea kusema kwamba hii nyimbo ni kama jibu kutoka kwa nani? Kwa Alikiba na kwa timu nyingine ambayo inahusika hapo. Tunamzungumzia nani? Konde Boy Mjeshi Harmonize kutoka Tandahimba moja. Bana, leo pointi ambayo ni ya msingi sana ambayo ipo tukiangalia nyimbo na kwenye pointi ambayo ni kijembe ambayo sisi tuliiona, kuna kipengele Diamond Platnumz anasema kuwa jibu wa koko la Mbagala unabweka na kubwetuka. Hii tukiichambua vizuri hii pointi tunaona kama inamlenga mtu fulani kwa uono wetu sisi, lakini hatuweza kumtaja kwa heshima yake. Lakini kama tunavyojua Harmonize Konde Boy Mjeshi alitokea pande za Mbagala na aliweza kufanya biashara kule, alikuwa anazurura kule kabla ya kuanza hustling zake za mziki.
Ukiangalia mashabiki wengi sana kwenye mitandao wamejaribu kulipuka na kukosoa hiyo point kwamba labda mwanamuziki Diamond Platnumz kama alikuwa anamlenga hivi Harmonize Konde Boy. Lakini anyway, hayo ni maneno tu ambayo mashabiki wamejaribu kufunguka kwenye mitandao kwamba ni kijembe ambacho kama kilikuwa kinamlenga Harmonize Konde Boy maarufu kama Jeshi for everybody kama anavyojiita yeye. Lakini anyway, naona kuna comment hapa, kuna jamaa anaitwa Juma nakwambia niko pande za Mwanza Nyegezi. Nampongeza sana mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kuja na ngoma kali kama hii ambayo inakwenda kwa jina la Haunisumbui. Lakini japo ngoma kama ina mafumbo hivi imenichanganya kidogo wakati naisikiliza. Lakini bwana, naona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Winifrida nakwambia niko Singida. Bwana, ngoma ya Diamond Platnumz ya Haunisumbui mbona kama inanipa mashaka hivi, naona kama imebeba ujumbe mzito sana wa vijembe humu ndani. Lakini pia ni comment ya mwisho hapa naona kuna jamaa anaitwa Juma John. Juma John bwana anakuambia mimi niko mpande za Mbagala huku bwana. Sasa hivi nipo kwenye daladala naelekea Kongowe. Bwana, ngoma ya Haunisumbui ya mwanamuziki Diamond Platnumz naona kama imebeba full vijembe hivi, ndio kitu ambacho kimenishangaza humu ndani kwenye hii ngoma. Lakini anyway, bwana mtazamaji, na wewe pia hapo chini unaweza kudondosha comment yako kuhusiana na hii ngoma ya Haunisumbui ya mwanamuziki Diamond Platnumz.
Asante sana. Pointi nyingine ambayo imeweza kuiona ni utaishia kututabiri tubomoke, inasonga miezi, kwamba yeye au wao ambaye wameamua kuwazungumzia hapo kwamba hawatadondoka miaka 100, kwamba ataendelea kustendi kuwa pale juu. Tukirudi katika mediocre, kwamba Alikiba alizungumza pale kwamba Ulaya ameshapita huko, nchi za huku, nchi za mbele kote ameshapita, na Diamond Platnumz anaenda kule anakwenda kujifaharisha, anarudi anakuja anajitapa kwamba huko mbele amefanya maajabu nini na vitu kama hivyo hapo. Lakini Mondi yeye akajibu kuwa utaishia kwa tabiri wabomoke, inasonga miezi, kwamba Harmonize tunafahamu Konde Boy Mjeshi naye pia alishai kutoa nyimbo Hainistui na kuna vijembe mle ndani kidogo. Harmonize wakati ameandika barua yeye kujitoa WCB, kabla ya kuandika ile barua ziliibuka tetesi kwamba yeye ziliibuka tetesi mtandaoni kwamba yeye anataka anajishindanisha na Diamond Platnumz. Lakini baadaye Harmonize akiwa anafanya interview na nakumbuka katika kile kipindi cha Wasafi FM cha Block 89, kipindi hiko hapo kina Jonijo, sasa hivi yuko EFM huko hapo kina Alia na kina watangazaji wengine. Harmonize alisema kwamba yeye hawezi kushindana na Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye amemsaidia sana, ni mtu ambaye amemtoa kijijini na kumleta mjini, ni mtu ambaye amemfundisha vitu vingi na yeye anajifunza kupitia yeye. Kwa hiyo hapo akawa ame avoid zile maneno ambazo watu walikuwa wanasema kuwa yeye anajifananisha na nani? Diamond Platnumz Simba.
Diamond Platnumz.
Tukirudi katika hii point kwamba unawatuma kunitukana siogopi matusi wala michambo, kwamba tukiangalia hapa watu wali kipindi imetoka Mediocre na kipindi imetoka nyimbo ya Jeshi, ni watu ambao ni watu walimshupalia sana Diamond Platnumz wakimwambia kwamba wewe umemfanyia ufigisi huyu mtoto ili tu asisikike, lakini hebu angalia mtoto anavyoshine sasa hivi. Baada ya kutoka Mediocre watu pia wakakimbilia kwenye Mediocre kwamba kweli alichozungumza Alikiba amekaa na kitu muda mrefu, kwa hiyo ni haki yake kuongea, ni haki yake kufanya hivyo. Watu walimtukana sana. Kwa hiyo Diamond Platnumz akaamua kutumia kwamba watu ambao mnanitukana, yeye haogopi matusi wala michambo. Mimi naweza nikampa utetezi na nikampa point katika hii point yake, nikampa 10 over 10 kwamba sasa hivi yeye hana cha kupoteza, kwamba Diamond Platnumz atoe nyimbo asitoe nyimbo, yeye sasa hivi anakula maisha yake, kashajitengenezea njia yake. Kwa hiyo nyinyi ambao mnamtukana katika mitandao huko Instagram, Twitter huko wapi na sehemu zingine, kwamba yeye maana yake kwamba kusema hivi kwamba haogopi, kwamba hamsumbui chochote, kwamba yani yeye yani atoe asitoe, ajibu asijibu, amtukane msimtukane, yeye maisha yake yanaenda kwa sababu ameshajitengenezea njia. Na sasa hivi yuko nominated kwenye tuzo za Afrima huko, kwa watu wanawaomba mumpigie kura. Lakini hiyo Mondi kama Mondi.
Mondi kama Mondi.
Kwa hiyo hapo swala hilo japokuwa haliko kwenye, liko nje ya mada, lakini pia na ndio yeye ameamua kuwajibu nyinyi nyote ambao mnamsema, ambao mmesikiza nyimbo ya Jeshi, mmesikiza nyimbo ya Mediocre, kuwa mumtukane msimtukane yeye wala hamumsumbui. Umeona, hiyo ndio point nayoiona. Nyimbo ni nzuri, nyimbo ni kali, japokuwa ametumia msichana kama kivuli chake cha kujifichia kwamba asionekane kwamba anamsema mtu fulani, lakini watu mashabiki wameichambua nyimbo na wameielewa. Sisi tumeamua kupita na point ambazo mashabiki waliomba tupite nazo. Mimi naitwa Sabeda Faustini, kama kawaida niko PTV hapa, niko na mdau kutoka PTV ambaye leo amenikaribisha ili tuweze kuweza kuichambua nyimbo ya Haunisumbui kutoka kwa Diamond Platnumz.
Yeah.
Kama hujaisikiliza basi wewe itafute, uweze kuitafuta na kuisikiliza vizuri ili uweze kujihakikishia kuwa tulichokiongea hapa ni kina ukweli wake, na yeye mwenyewe either wewe unaweza ukapata majibu yako, na pia usiache hivi hivi, lazima uache comment yako hapo chini ili tuweze kupita nayo wakati ujao.
Bwana mtazamaji, na wewe pia hapo chini unaweza kudondosha komenti yako kuhusiana na hii ngoma ya Haunisumbui ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini bwana, mambo ni hivyo yalivyo, na hii ni PTV Tanzania.
Hell no, hell no.
Kwa niwaambie Watanzania, naomba mnisikilize. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana.
PTVTanzania online.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Raundi hii wamenasa, raundi hii wamedata, wanafiki wazushi, sina muda spigi nao story. Bwana, mimi naitwa Beka Title hapa, msanii wa Bongo Flava kutoka East Africa, Tanzania. Naangalia PTV, burudani zote zinapatikana PTV. Bwana, usisahau kusubscribe hii PTV, muhimu sana. Habari zote ziko hapa mji mzima, wasanii nini kama hivi. We take over like never before. Yeah.